Denied me.
Nisiwe nimeandikwa kwenye kitabu cha washirika wa Shekinah Kunduchi, kumbe nimekataliwa na Bwana.
I shouldn't be in the catalog of Shekinah Kunduchi and I'm denied.
Nisiwe rafiki wa karibu na mchungaji nimemzoea, kumbe nimekataliwa na Bwana.
I shouldn't be the one close to the pastor and I'm denied by God.
Endelea kutafakari ndani ya moyo wako,
Are you ready to ponder that in your mind?
uwe mwenye kuzaa matunda.
You should be the one to produce fruit.
Endelea kujiuliza, yako wapi matunda ya kuokoka kwangu?
Continue to ask yourself, what are the fruits of my salvation?
Haleluya.
Hallelujah.
Mstari wa 4 anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Verse 4 says, stay in me and I will stay in you.
Nilitoka kusema swali la pili ambalo uliandika kwamba uko ndani ya Yesu mpaka sasa?
Are you in Christ to the very moment?
Uko ndani ya Yesu mpaka sasa?
Are you in Christ to the very moment?
Sura hii ya 15 mstari wa kwanza Kristo alianza kujitambulisha yeye ni nani.
Chapter 5, verse 15, Christ introduced him.
Lakini mstari wa 3 na wa 4 hapa tunaona Mungu anaonyesha mwelekeo, anaonyesha masharti ya wewe kuweza kuzaa matunda.
In verse 3, he shows instructions on how to produce more fruits.
Anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
And it says, you should stay in me, and I will stay in you.
Kama tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo Mungu anataka tukae ndani yake.
God wants us to stay in him.
Kama hatujakaa ndani yake tusahau kuzaa matunda. Kama hatujakaa ndani yake tusahau kuzaa matunda.
If we are not in him, we should forget to produce fruits.
Uko ndani ya Yesu mpaka sasa?
Are you in Christ to the very moment?
Uko ndani ya Yesu mpaka sasa?
Are you in Christ to the very moment?
Na Yesu yuko ndani yako mpaka sasa?
And is Christ in you to the very moment?
Tawi haliwezi kuzaa matunda kama halijakaa ndani ya Kristo.
A vine cannot produce fruits if it is not in Christ.
Vivyo hivyo hata mbegu ikiwa tu iko hewani umeishikilia kwenye mkono wako haiwezi kuzaa matunda. Mtu asiyekaa ndani ya Kristo
Anyone who does not remain in Christ, he is thrown out.
anatupwa nje. Nimetoka kusema unaweza ukawekwa hapa, kumbe umeshatoka nje ya ufalme.
I'm coming from saying you can be in this place, but you're out of God's kingdom.
Anasema mtu huyu ambaye hazai matunda, watu huwa wanayakusanya na kumtupa kule motoni ateketee.
The one who does not produce fruits. People gather those branches and throw them away and burn them.
Mungu anaonyesha mwisho wa huyu mtu ambaye hazai matunda
God is showing the end of the one who does not produce fruits.
kwamba atateketea kwa moto.
That is going to be burned.
Asubuhi ya leo ninajawa na huruma ya kimungu ndani yangu,
Today morning, I'm in deep sympathy,
nikikusihi usipoteze muda kwenye wokovu.
urging you, do not waste time in your salvation.
Muda wako wote uliojikana na kuiacha dunia
All the time that you have denied yourself, and it shouldn't lead you to hell because of not producing fruits.
usio wa kuishia kwenye jehanamu kwa sababu ya kutokuzaa matunda. Haleluya!
Hallelujah.
Na maisha yako hayatakuwa salama hapa hapa duniani.
And your lives will never be the same in this earth.
Watu huyakusanya na kuyatupa motoni.
People who will gather them and throw them into fire.
Wewe unaweza ukawa unaishi maisha ya ugumu sana,
You can be living such a difficult life
ukaona kila mtu amekukataa, ukaona maisha hayaendi, lakini ni Mungu ameruhusu iwe hivyo
and see everyone that has denied you. You can see that life does not progress. But God has made it happen.
kwa sababu ameona hauko kwenye ufalme wake tena.
Because he has seen you're not longer in his kingdom.
Amemruhusu shetani ashike maisha yako,
He has allowed Satan to hold your life, to do whatever he needs.
afanye vile anavyotaka. Kwa hiyo anaweza akaamuru watu watende kinyume na wewe.
So he can instruct people to do.
Anaweza akaamuru mazingira ya kukatae.
He can
Kwa sababu tu umetoka nje ya kusudi.
To He can make the environment difficult for you because you are out of His purpose.
Kwa hiyo ya nini sasa kuteseka? Ya nini kuteseka?
Why should you then struggle?
Ni wewe tu kuamua kukaa ndani ya Yesu.
Why should you stay in Christ?
Ni wewe kuamua kuzaa matunda.
You should produce fruits.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuko pamoja mpaka hapo?
Are we all together?
Ambao wananielewa, haleluya.
How many?
Una nafasi nzuri ya kurejea kwa Bwana asubuhi ya leo.
You have a very good position to come from to Christ.
Una nafasi nzuri ya kutengeneza maisha yako.
You have a very good position to make your life.
Usio wa kusikia injili na ukakataliwa.
You shouldn't be the hearer of the word and be denied.
Usio wa kuhubiri injili na kukataliwa.
You shouldn't be preaching the word and be denied.
Usio wa kuja nyumbani mwa Bwana kumbe umekataliwa.
You shouldn't be in the house of God and you're denied.
Wote tunaoingia mahali hapa tuwe ndani ya ufalme.
Everyone who is in this church should be in Christ.
Haleluya. Tunaendelea na kipengele kingine.
We should proceed with the next part.
Mstari wa 16 na 17.
Verse 16 to 17.
Anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi.
You have not chosen me, but I have chosen you.
Nami nikawaweka mwende kukazae matunda,
And I've appointed and placed and purposefully planted you,
na matunda yenu yapate kukaa,
so that you go and bear fruit and keep on bearing, and that your fruit will remain.
ili kwamba lolote muombalo kwa Baba kwa jina langu awapeni.
So that whatever you shouldn't struggle, you just stay in him.
Kwa sababu tayari ameshakuchagua.
Because he has already chosen you.
Ni wewe kukaa ndani yake ili uweze kuzaa matunda.
It is you to stay in him so that you can produce more fruits.
Na matunda haya yanatakiwa yakae.
And this fruit should stay, should remain.
Yamkini wewe ni mwinjilisti, umehubiri mitaani, umehubiri kwenye mikutano ya Injili, wapo wengi wameokoka, lakini bado tunahitaji yale matunda yapate kukaa.
Maybe you are an evangelist. You have been preaching to the streets. You have been preaching to the meetings. Many have given their lives to Christ. But we still need those fruits to remain.
Bado una wajibu wa kuhakikisha waliookoka wanaendelea mbele.
We need to continue.
Sio kazi ya mchungaji peke yake au mkuu wa idara.
It is not only the job of the preacher.
Ujawe na hii shauku na tamaa ndani yako kwamba matunda yapate kukaa.
We should have this desire that the fruits should remain.
Matunda yapate kukaa.
The fruits should remain.
Wewe ambaye ni kiongozi wa section, yako wapi matunda yako?
You who is the leader of section, where are your fruits?
Wale washirika watano uliopewa kufuatilia wako wapi?
Those 5 members who you've been given, where are they?
Umewafuatilia kwa karibu?
Have you been following up?
Yako wapi matunda ya kazi yako?
Where are your fruits of your work?
Hilo ni jukumu tumepewa na Mungu yuko mahali hapa kukukumbusha.
That is a labor that we've been given. And God is here to remind you.
Wewe ambaye umepewa dhamana ya vijana, wako wapi vijana wenye nguvu ambao Mungu amesema wapo?
You who have been given the mandate of youth, where are the youth that have strength?
Wako wapi vijana wenye nguvu ambao Mungu amewaamini?
Where are the youth that the God has trusted?
Wako wapi wamama waombolezaji?
Where are the women?
Mimi ninawajibika na wewe unawajibika.
I am responsible and you are responsible.
Usiwe na furaha kukaa hapa bila kuzaa matunda.
You shouldn't be happy to stay in here and you do not produce fruits.
Swala la kuzaa matunda ni jukumu letu sote.
An issue of producing fruits is everyone's issue.
Na Mungu ananifurahisha kwa maneno haya
And God, it has such a wonderful word
kwamba ukishazaa matunda na matunda yenu yakikaa,
that if you bear fruits and your fruits have remained,
ombeni lolote kwa jina langu.
ask anything and it will be given.
Nimetoka kusema ili uwe na ujasiri wa kujibiwa na Mungu.
So as you can have confidence to be answered by God, you should make God to be your friend.
Umfanye Mungu awe rafiki yako. Uzae matunda na matunda yakae.
You should produce fruits, and the fruits should remain.
Utaomba lolote naye atakupatia.
You can ask anything and it shall be given.
Utaomba lolote naye atakupatia.
You can ask anything and it shall be given.
Kwa hiyo kanuni ni kuanza kukaa ndani ya Yesu.
The principle is to stay in Christ.
Kanuni sio kuomba lolote.
The principle is not to ask anything.
Kanuni ni kukaa ndani ya Yesu.
The principle is to stay in Christ.
Kanuni sio kuomba lolote.
The principle is not to ask anything.
Wangapi wamenielewa?
How many have understood me?
Tunalalamika hata tutakimbia makanisa na makanisa hatujajibiwa kwa sababu hatutaki kukaa ndani ya Yesu.
We normally complain and jump from one to church, but we do not want to remain in Christ.
Hebu tamani kuwa rafiki wa Yesu asubuhi ya leo.
Desire to be the friend of Christ this morning.
Tamani ukiwa unapita kwenye jambo umshirikishe na uone njia.
Desire when you pass through in a certain situation, you should involve him.
Unapata ujasiri kwamba katika
That in my struggle I called upon God, and he answered and he has healed me.
naye akaniitikia akaniponya. Huyo ni Daudi alikuwa anasema hayo maneno, katika shida yangu nalimuita Bwana, akanisikia akaniponya na taabu.
That was David who said such words. In my struggles I called upon God, and he heard me and healed me.
Hakusema katika shida yangu tulimuita Bwana.
He did not say in my struggle we asked God.
Hakusema katika shida yangu nilimuita mchungaji aniombee.
He didn't ask in my struggle I asked for a preacher.
Alisema katika shida yangu nalimuita Bwana.
He said in my struggles I asked for God.
Na wewe ona fahari kumwita Bwana kwenye shida yako, kwa sababu una uhakika anasikia.
And you should have desire to ask God in your struggles because he hears you.
Haleluya!
Hallelujah.
Wangapi watatamani kusimama na Mungu amuone alivyo mwaminifu?
How many will stand with God and see that he is faithful?
Wangapi watasema hakika Yesu ni rafiki yangu, nitamuona katika hili?
How many say that God,
Ni wakati wa kumtaka Mungu binafsi.
it is time to desire God for ourselves.
Ni wakati wa kumuona Mungu binafsi.
It is time to see God for ourselves.
Isiwe ni hadithi kwamba watumishi wa Mungu Paulo, Musa, Daudi alitembea na Mungu akamuona. Ni wakati wako sasa.
It shouldn't be in the Bible that Paul, David walked with God and seen him. It should be your reality life right now.
Ni wewe kuchukua maamuzi na kuamua kukaa ndani ya Yesu na kuamua kuzaa matunda.
It should be you to take responsibility to stay in Christ and to produce fruits.
Haleluya.
Hallelujah.
Somo langu linaendelea, lakini naona muda umesonga, tutaendelea pointi mbili mbele. Kuna kichwa cha habari kinaendelea kinasema namna gani tutaweza kuzaa matunda.
The heading of our next part says, how can we produce fruits?
Haleluya.
Hallelujah.
Jambo la kwanza nimesema ni kukaa ndani ya Yesu,
The first thing I said is to stay in Christ.
ambalo nimetoka kulielezea kwa mapana kabisa.
That I've come from expounding it.
Jambo la pili ni kujua kuwa upo uweza wa kiungu wa kutusaidia.
The second thing is that there is the power of God to help us.
Sio sisi tuliojichagua, bali ni Yesu aliyetuchagua, na uwezo wa kiungu uko ndani yetu.
It is not us who selected ourselves. It is Christ who chose us. And the power of God is within.
Hebu tusome waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4.
2 Peter verse 1, chapter
Sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4.
verse 3 to 4. Chapter 1, verse 3 to 4.
Nitasoma Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 na 4. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema ametukirimia uweza wa kiungu.
It says his divine power has given us everything.
Uweza wa kiungu unatusaidia kufanya mambo kinyume na utaratibu.
The power of God gives us the ability to do things.
Uweza wa kiungu unatusaidia kuishi kama watu ambao hawamo duniani.
The power of God helps us to live not as people from earth.
Uweza wa kiungu unatusaidia kukataa tamaa za dunia hii.
The power of God gives us the strength to deny the lust of this world.
Sisi si wa ulimwengu huu.
We are not from this world.
Sisi ni wa Kristo, na uweza wa kiungu uko ndani yetu.
We are Christians. And the power of God is within us.
Unaweza kutusaidia kuzaa matunda na matunda yakapata kukaa.
It can help us to produce fruits. And those fruits should remain.
Haleluya!
Hallelujah.
Ametukirimia vitu vyote ambavyo vinatufanya kuwa hai, ambavyo vinatufanya kuwa wenye kumpenda Mungu.
He has given us everything that gives us the ability to be alive. That gives us the ability to love God.
Ametukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa.
He has given us everything for life.
Kwa hiyo sitamani kusikia kwamba kuna mtu anasema kuishi maisha ya utauwa hapa duniani haiwezekani.
I do not want to believe
Kuishi maisha ya kumpenda Mungu bila kuchakachua haiwezekani.
to live a life that we love God.
Tumekirimiwa uweza wa kiungu wa kuwa watakatifu walioko duniani.
We have been given the power of God to be righteous here on earth.
Hata kama wewe ni kijana mbichi umepevuka hivi karibuni.
Nitamwomba Mchungaji Hans aweze.
My heart with so much peace and joy. You're amazing. You make my life feel brand new. You're amazing. You make my life feel brand new.
Asante Yesu. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu wa kwanza. Wangapi watakuwa na sisi kwenye ibada ya pili? Wangapi hawatakuwepo ibada ya pili? Amen. Basi kama hutakuwa kwenye ibada ya pili, kwa kutambua kwamba tuna msiba Shekina, tumefiwa na mchungaji wetu, Mchungaji Macha kutoka kule Shekina mji mpya. Ningeomba uache rambirambi.